Hiyo inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida tunakwambia kila siku tupo nyanjani kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zinakuinspire. Na leo hii tuko ndani ya Lost Beach Rugby Tournament ambazo zimekuwa zikifanyika kutoka jana mpaka leo, siku ambayo ni ya finali, na tunafurahi sana, tumeona kuna watu wengi wameweza kujitokeza, lakini pia mambo na tourism wamefika hapa. Nataka tupige story naye atuambie anajisikiaje pia kuona vitu kama hivi vinafanyika hapa Malindi. Habari ya leo?
Nzuri sana, ni mzima kabisa.
Uko salama? Labda kwa kujitambulisha.
Lakini mimi ni chief officer katika idara ya tourism ama idara ya watalii, na niko hapa leo kushuhudia michuano ambayo ilikuwa inaendelea tangu jana mpaka leo. Mimi nikija kama upande wa utalii, mimi nashughulika na napenda kupromote maneno ya kama sports tourism, kwa sababu hii inatupatia nafasi ya kuweka michezo pamoja na kujenga utalii katika hili eneo letu la Malindi. So nimefurahia sana, naona vijana wanashughulika, wameanza hii mashindano, na mimi ni kuwahimiza na kuwapatia motisha, kuambia endeleeni hivi hivi, kwa sababu mashindano kama haya yanaweza kuwa makubwa, tukaanza kualika timu za kutoka ng'ambo, timu za kutoka nje, na tujenge michezo pamoja na pia tujenge utalii wetu huku Kilifi County kwenye hili eneo la Malindi.
Okay. Unadhani ni jambo ambalo ama ni michezo ambayo inahitajika ifanyike mara kwa mara?
Yafaa itajike mara kwa mara ili tupate wafadhili, ili tupate timu kubwa kubwa, na mimi ningewahimiza waanze kutayarisha michezo kama hii na mapema, wasingoje kama dakika za mwisho ndio walete ndio watengeneze watayarisha mashindano. Sasa ukianza tuseme kama mwaka ujao, waseme mwaka ujao mwezi wa 5 tutafanya mashindano tena kama ya hii Lost Beach Rugby, waanze na mapema, itakuwa kubwa sana. Na usishangae shindano kama hili itakuwa laleta teams kutoka Ulaya, wengine kutoka Marekani, wengine kupata pande za Australia na pia nchi nyingine za Afrika.
Unadhani ni pia ni njia mojawapo pia kusaidia labda pia kupunguza kumekuwa na uhalifu, madawa ya kulevya, ni njia moja ambayo itasaidia pia kupunguza pia vijana?
Spoti au michezo ni kitu ambacho kitasaidia vijana sana, na wakijiunga, wakiendelea na maneno ya spoti, maneno ya uhalifu, maneno ya ambayo hayasaidii, hayaleti maendeleo, wanaachana nayo. Lakini wakiwa kwenye spoti, unajua siku hizi spoti hata si spoti yenyewe tu, wengine wanapata riziki yao kutoka kwa spoti. Na ukiangalia katika biashara kubwa za dunia, spoti ni namba 3 biashara. Sasa vijana wakianza hivi hivi pole pole, hujui wengine wanaweza kuingia katika michezo ya kulipwa.
Yeah, kweli. Yeah, kuna waandalizi ambao wameandaa hizi michuano ama hivi michezo. Kama wewe katibu, labda ujumbe wako ni upi kwao?
Mimi kwanza ningetoa shukrani kwao. Wamefanya jambo la maana kusupport hawa vijana, na ningependa tu waendelee hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo ili tujenge spoti huku katika kaunti yetu ya Kilifi. Kuna vijana wengi, kuna nikisema vijana pia ni waume na kike ambao wana talanta nyingi, bora tu wapatiwe nafasi, bora tu wapatiwe usaidizi na support. Mashindano kama haya yatasaidia vijana wetu sana sana sana, na mimi nawashukuru sana waliokuja hapa kusaidia na kusaidia mashindano haya yaendelee, na nyinyi kama wafadhili endeleeni hivyo hivyo. Kwanza ningependa kusema chini ya serikali ya Mheshimiwa Governor Gideon Maitha Mung'aro, yeye amependekeza sana maneno ya spoti, yeye amependekeza sana maneno ya vijana kujisaidia ili wasiingie katika maneno ya uhalifu. Wafanye shughuli kama hizi za spoti, watoke kwa maneno ambayo madawa mihadarati, maneno ya muguka, maneno ya nini ambayo hayasaidii, hayaleti maendeleo. Wakijifanya shughuli kama hizi za spoti, zitaleta ajira, zitaongeza kazi kwao, na kutakuwa na maendeleo bora. Na hii serikali ya County Governor Gideon Maitha Mung'aro itasupport vijana ili wasonge mbele na kujisaidia kimaisha.
Okay. Asante sana na shukrani sana pia kwa kukuona kuja hapa pia kusimama na vijana. Hongera sana na kila laheri kwa kazi zako.
Asante sana.
Thank you so much.
Okay.
Thank you so much, sir. Ni baadhi ya mawili matatu na katibu wa michezo. By the way, tumepiga kuzungumzia pia kuhusiana na michezo ambayo inaendelea sasa, na leo tunaona ni finals tunaifanya hapa na tumepiga mawili matatu na tunaona wana nia nzuri sana na vijana by the way kaunti ya Kilifi. So tutakuwa kupasha mengi zaidi. Hii ni Shampuz Media. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis na aliye nyuma ya kamera anaitwa MC Kingori.